Kama ilivyo ada, kila Ijumaa tunajitosa ndani ya makala yetu ya Vimbwanga. Na Vimbwanga wiki hii, basi Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron akasirishwa na Wakenya kupiga kelele katika majukwaa rasmi. Aliona siku ndefu katika chuo kikuu cha Nairobi. Na si hayo tu, Seneta Edwin Sifuna asema kuwa baadhi ya wanasiasa wamepigwa mnada kama mbuzi. Jamani, huku Rais Ruto akipewa mavazi rasmi ya shule ya upili ya Maseno. Unataka kujua hadi yake? Tumpate Paul Nabiswa akishuka na Vimbwanga vya wiki.
Already? You're not waiting your turn.
Mgeni njoo mwenyeji azomewe. Rais Emmanuel Macron alijua jiji.
Hey, hey, hey! I'm sorry, guys, but it's impossible to speak about culture, to have people like that super inspired coming here, making a speech with such a noise.
Kwa nini mkuu?
This is a total lack of respect. So I suggest if you want to have bilaterals or speak about somebody else, something else, you have bilateral rooms or you go outside. If you want to stay here, we listen to the people and we play in the same game, okay?
Haya, magharibi mwa Kenya kulikuwa na mkutano wa siasa katika eneo bunge la Bumula kujenga nyumba ya Mulembe. Huko mtaani kuna nasaha kwa Waluhya.
Na mimi naomba Waluhya, sijui mlirogwa wapi. Mumetufuata mpaka tukaenda na nyinyi mpaka tukawaambia ati tunaenda Canaan, tumekwama Bondo kuna jena jeneza. Sasa hii badala musape mtu yenyu wametoka watu karibu tatu. Si Malala ako hapa chini? Ni Mjaluo. Huyu unatembea ni Mjaluo. Sifuna ni Mjaluo. Osotsi hii yenye tulipiga hapa juzi ni Mjaluo.
Kuna wale walikuwa wanasema kama vile sisi tunasema hatutanunuliwa. Walinunuliwa, walipigwa mnada kama mbuzi tu.
Sasa tufanyaje kiongozi?
Tusemezane ukweli. Kama mbaya mbaya, kila mbwa acheze kwa mlango yake.
So he's going to be invested with the blazer of Maseno School. I'm sure it's going to fit him.
Alafu Rais Ruto alikuwa shuleni Maseno akatunukiwa sare na vijana wa zamani wa shule hiyo. Ila vijana wenyewe walikuwa wakikoroma badala ya kuimba vile.
I will give you another 1 million mnunue. Mnunue, si ndio? Mnunue equipment ya band. Mimi naona ule jamaa ameng'ang'ana nayo, lakini sauti imepotea kwa sababu hiyo kitu imeraruka.
Lakini rais, hata unapojienjoy Maseno, uhaba wa mafuta unawatatiza baadhi ya watu.
Hii ndio serikali yenye sahi hatuna mafuta hapa, ati Trump imepiga nini? Iran. Hiyo Iran kama imepigwa tu 12 bilioni inapotea.
Sema jambo la matumaini rais, wanaotaka kusikia na wakusikize amiri jeshi mkuu.
Mumesikia Askofu Wesonga amesema alikuwa ametembea kule Singapore. Shortly they will not be going to Singapore, they will be coming to Maseno.
Wacha kupingana, hakuna mwenye alipingana na wewe. Kama tunasema uongo, sikizo uongo yetu, ukitoza chui wapo.
Kisha mawakili, msipeleke akili zenyu za mahakamani kwa madaktari kama Gikonyo.
Sometimes I really don't know why I'm here. Because my understanding is I'm here to answer medical questions about the petitioner in hospital. About law things and court and Senate, I am ignorant.
Ndio malimwengu ya vimbwanga hayo. Paul Nabiswa, NTV.